Asante, asante Wakurungwa, asante Wanyankera, wababa wa kivita. Basi na historia ya dunia. Uwagara, Uwagara, ndugu zangu, Uwagara. Amani, amani kama mbinguni, amani, amani kama mbinguni, kama asemavyo Santiago. Sasa turudi katika uchambuzi wetu kidogo, uchambuzi wetu wa siasa za dunia, siasa za ulimwengu, kwa sababu kuna ndugu yangu mmoja Katabu, nadhani Katabu ameniambia kwamba tupo katika ulimwengu ambao wenye nguvu ndo wana wenye nguvu, yani nguvu yoyote ile, nguvu ya kimamlaka, nguvu ya kifedha, nguvu yoyote ile, ndo wanaotawala watu wa chini, watu maskini. Ndio maana hakuna kitu kibaya, hakuna kitu kibaya kama umaskini. Lakini bora uwe maskini, bora uwe maskini wa mali, lakini sio maskini wa akili. Kwa watu wengi wenye vijivyeo vyeo, vijivyeo vyeo vya kupewa, vikijeojeo vya kipuuzi, ndio wanaonyanyasa na kuharibu na kutengeneza mazingira magumu zaidi kwa watu wa chini, kwa watu wa chini. Inaenda kuanzia ngazi ya kitaifa, inakuja paka ngazi paka chini kabisa huku. Vitu ambavyo vinabadilisha akili ya mtu, vyeo na nyakati ngumu. Ndio maana mimi Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya nikae na nikaandika kitabu cha nyakati ngumu kwa viongozi wa Afrika. Nyakati ni ngumu kweli. Elimu waliosoma haijawasaidia kabisa viongozi wetu. Maisha ya viongozi waliopita hajawasaidia kabisa. Sasa ukirudi kwa upande wa Zelensky hapo Ukraine hapo, hawasemi tu vyombo vya habari, hawasemi mama vyombo yao si Al Jazeera, hawasemi chochote, hawasemi chochote. Lakini kifupi ni kwamba kuna hali ngumu mno. Kifupi ni kwamba katika uwanja wa vita hali ni ngumu sana. Tunaona huku sisi ambao tunaona katika kuona huku hali ni mbaya sana. Wanajeshi wa Ukraine wanatekwa, ni vipigo, yani ni uwanja, yani ndio sehemu, yani shetani ameingia, yani nadhani shetani yuko upande wa kule Ukraine kule. Sasa hivi amekimbilia kule, shetani ndo ameweka kambi kule, shetani yuko upande wa Ukraine kule. Sasa unapoingia vita tunaangalia uwiano. Kama nilivyozungumza mwanzo, unaangalia uwiano. Ukiona unapoteza zaidi unaacha. Ukiona unapoteza zaidi unaacha. Unaacha. Kwani sio lazima, kwa sababu kupigana vita ambavyo havina faida kwako. Zelensky amesaini mikataba mingi mingi mpaka sasa hivi, hana namna. Atoke anaenda wapi? Inabidi apigane, si amesaini mikataba. Huenda pia anatamani sana vita vingeisha jana, kama ambavyo mimi ninavyotamani vita vingeisha jana. Huenda Zelensky anatamani sana vita vingeisha jana, ila sasa tayari ameshapigwa kitanzi, hana namna, ameshamwaga wino, ameshasaini mikataba, hana namna. Anapoendaga Ulaya anaenda kusaini mikataba, anapoenda Ufaransa anasaini mikataba, anapoenda wapi anasaini mikataba, akienda Marekani inabidi asaini mikataba. Makampuni makubwa lazima wamsainishe document paper, akubali hayo matakwa, akubali vyote, lazima asaini. Popote pale anapoenda lazima asaini. Ndio maisha jinsi yalivyo, kama unavyoona viongozi wetu wa Afrika wanavyosaini saini, sababu kadri unavyozidi kusaini mikataba mingi zaidi, ndivyo hivyo hivyo unapoteza uhuru na mamlaka na sauti ya kuongea, unapoteza kabisa, unapoteza. So umesaini mikataba utaongea nini? Si ulisaini mwenyewe utaongea nini? Kwani ulisainiwa? Umesaini mwenyewe utaongea nini? Kwa unavyozidi kujicommit na kusaini saini papers, unaita ujuaji, unasaini saini, ndivyo unavyopoteza uhuru na sauti ya maamuzi unakuwa huna.
ZELENSKY amemkuta ndugu yenu ZELENSKY huko. Kinachoendelea Ukraine ni si mikataba. Wanakufa mamluki kule, wanakufa majeshi ya mercenaries kutoka mataifa mbalimbali, wanakufa kila siku, wanakufa. Kwa nini wanakufa? Si mikataba imesainiwa. Unapoenda unaposaini kwenda vitani kumsaidia ZELENSKY, unasaini nini? Si unasaini kufa. Kwa sababu unavyokuwa na akili ya kwanza, ngoja niende nikapigana vitani nikamsaidia ZELENSKY. Umeahidiwa utapewa dola 2000 3000. Umenunuliwa, maana umeshanunuliwa tayari. Wewe ni property. Unaenda kufia kule. Sasa uwiano wa vifo kati ya Urusi na Ukraine, wa Ukraine wengi wanakufa. Wa Ukraine wengi wanakufa sana. Sana, sio kidogo, sana. Kwa hali katika uwanja wa vita, BBC hawezi kuambia, akwambie wewe ili iweje? Ufahamu nini labda? Al Jazeera hawezi kukwambia. Taarifa yoyote unayopewa kuhusu Ukraine, kinachoendelea pale Ukraine on the ground, imechujwa. Imechujwa vizuri sana. Taarifa yoyote unayopewa imechujwa. Hawezi kuambia uhalisia, wakuambia uhalisia ufe na pressure. Wakaambia uhalisia uje uchanganyikiwe hapa. Lakini kinachoendelea kule ni habari nyingine. Kinachoendelea on the field ni chuma kwa chuma ni cheche. Chuma kwa chuma ni cheche. Ni damu zinamwagika kule. Kila siku watu 50 100, 50 100, 50 100, 50 100. Na ukikaa vibaya ngoma inaenda mpaka 100, mpaka 200, mpaka 500 per day. Mkikaa vibaya mnafanywa bonge ambushing. Hayo maclusters ambao ZELENSKY anapewa hayo, Urusi anayo makubwa zaidi ya hayo maclusters, na ameanza kuyatumia Urusi muda mrefu, lakini sasa kwa sababu Urusi yeye anaona kila ZELENSKY yani ndio hivyo, ni unafiki jinsi ulivyo huo huo. Maana tuna wanasema bila unafiki maisha hayaendi, lakini unafiki ndio unaoharibu mambo. Ndio maana zamani unafiki kwa wazee wetu zamani, ukiwa mnafiki utapigwa mpaka ualishe. Jamani, ukishagundulika tu una tabia za kinafiki utapigwa. Katika zile amri ngapi zile? Maungamo ya 42 Afrika ni maati. Kinakuja kipengele kimeandikwa, sitazungumza mabaya, sitazungumzia wenzangu mabaya, sitashuhudia uongo, sitashuhudia uongo, sitatengeneza migogoro isiyo ya lazima. Hizo ni amri hizo. Maungamo 42 ya Kiafrika ambayo tulikuwa nayo sisi miaka mingi kabla ujio wa dini za watu wengine, Kristo na dini zingine huko. Tulikuwa na maungamo hayo ili watu wawe na maadili katika jamii. Sasa wewe Ukraine imegeuka kuwa chaka la wauni, chaka la Marekani na Umoja wa Ulaya. Hawezi kujiondoa kwa sababu hawezi pia kushiriki nini? Hawezi kushiriki mkataba wote wa amani kwa sababu alishaambiwa atunge sheria, akatunga sheria kwamba eti mtu yeyote ndani ya Ukraine, unaona mkataba jinsi alivyo ya ovyo. Natunga sheria zingine za kijinga zinawamaliza. Natunga sheria ambazo zinawatia kitanzi. Akili ni matope hiyo. Na hiyo imekuja Afrika, duniani kote ndivyo viongozi walivyo. Kwanza wakajitungia sheria ambazo zinawatia kitanzi wenyewe. Kwani Mobutu Sese Seko alikuwaje? Saitunga sheria ya Kongo. Akasema wanasiasa wameifikisha Kongo pabaya. Mobutu huyo. Kweli miaka ya nyuma akapambana pambana, akasema wanasiasa wamefikisha Kongo pabaya. Wakati yeye mwenyewe ni mwanasiasa. Akatunga sheria, akawatungia sheria wanasiasa wenzake. Akafuta vyama vya kisiasa, akabaki madarakani miaka 33. Alifanya nini? Alifanya nini? Kwa sababu alikuwa ni kibaraka. Hakuna alichoweza kufanya ndani ya miaka 33 cha maana hapo Kongo, kwa sababu yeye mwenyewe pia alikuwa ni kibaraka. Alikuwa ameshasaini mikataba mingi na mataifa ya nje, Israeli, Ufaransa, Marekani, Uingereza, Ubelgiji, ndio walikuwa wanamlinda Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Zabanga.
Alikuwa analindwa na vikosi vya Umoja wa Kimataifa. Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Zabanga amekaa madarakani muda mrefu akilinda maslahi ya wakubwa zake. Sasa baadaye kidogo alivyogundua kama wale wakubwa zake wanamtumia yeye kama kiraka tu, akajifanya sasa anataka ajiunge, akataka ahamie kwenye siasa za Kisoviet za kijamaa, anataka ahamie Urusi na China. Walichomfanya Mobutu simebaki kuwa historia mpaka leo. Ameenda kufia huko wapi? Huko Afrika Magharibi huko. Amekufa akaita mapadri eti anataka kuokoka. Amechanganyikiwa, amekuwa mwehu. Mikataba. Sasa ZELENSKY aliambiwa atunge sheria kwa sababu amesaini mikataba mingi. Mikataba mingi amesaini na Marekani. Akamwambia sasa ndio ile mambo mnaoambiwa kwamba mikataba hii mara nyingi inaingilia mpaka uhuru wa taifa. Akaambiwa sasa kwa sababu umesaini mikataba hii inakutaka utunge sheria ya kupiga marufuku mtu yoyote kuzungumzia ama kujihusisha katika mpango wote wa amani kati ya Ukraine na Urusi. Si alizuiliwa ZELENSKY mikataba? Si mikataba yenu hiyo? Yaani mpaka mtu akaambiwa sasa mikataba mingine ambayo umesaini hapa haiwezekani mpaka utunge sheria ndani ya nchi. Sheria hiyo isimruhusu mtu yoyote, kiongozi yoyote kuingia kwenye mkataba wowote wa amani na Urusi. Kitanzi. Kitanzi kajipiga. Ndio kimbembe nguru mbembe ambacho kinaendelea huko nchini Ukraine. Kimbembe nguru mbembe. Yangu mimi ni hayo. Mengine basi ni mengineyo. Amani amani kama mbinguni, kama asemavyo ndugu yetu Santiago. Amani amani kama mbinguni. Nisije nikaongea sana nikawakwaza wananzengo. Nisije nikaongea sana nikawakwaza. Niwashukuruni sana, niwashukuruni sana.